Serikali imesema inatafuta suluhu ya kudumu ya upatikanaji wa maji wa mifugo iliyopo katika kata za Nkaiti, Mwada na Magara zilizopo wilaya ya Babati mkoani Manyara bila kuathiri mazingira ya mto Kou unaopita katika kata hizo. Akizungumza na baadhi ya wananchi katika kata ya Mwada mara baada ya kutembelea vijiji vya Vilima Vitatu na Magara ili kutafuta suluhu ya wafugaji kupata maji na malisho ya mifugo yao bila kuathiri mto Kou uliopo katika hifadhi ya Burunge ambao ni chanzo cha Ziwa Manyara. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel anasema.
La kwanza kabisa ni upatikanaji wa maji. Hilo tutakwenda kulijadili na muktadha wake ni kwamba tuangalie namna ya maji kupatikana kwa haraka. Tutaunda timu ya wataalam ambayo itakuwa na watu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo, lakini naona pia na uvuvi samaki, naona mheshimiwa diwani ameraise swala la uvuvi na hata mwenyekiti pale, lakini pia Wizara ya Mali Asili na Utalii, Wizara ya Ardhi, lakini pia TAMISEMI, lakini pia tunadhani Wizara ya Maji, lakini pia ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Lakini pia jana tukashawishika kwamba na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali awepo. Ile timu ya hizi ofisi saba zikikaa pamoja, pia tuangalie hili swala la WMA limekaaje kisheria, kimuundo, kiushirikishwaji. Nimeona pia kuna haja hapa ya kuona kwamba hawa watu ambao wameondolewa wanatakiwa kwenda wapi na watakwendaje. Hilo nalo ni la kuangalia kwamba linakaaje. Na lingine ambalo nimeliona, hii nalisema tu mimi, ni vyema tuendelee kushirikiana serikali na wadau. Naomba nirudie nilichosema kule uwandani, kule field. Hautakaa ufanikiwe kwa kushindana na serikali, haisaidii. Maana serikali ndio watu, serikali ndio nyie, serikali ndio mimi na huyu na kadhalika. Kikubwa ni dialogue, mazungumzo, tunasemezana, tunashauriana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Babati Bi Elizabeth Kitundu akizungumza na wafugaji wanaoishi katika eneo la malisho kijiji cha Vilima Vitatu amewataka waondoke na kwenda kuishi eneo la Mfulang'ombe jirani na kijiji cha Vilima Vitatu ili kupisha eneo hilo libaki kwa ajili ya malisho ya mifugo pekee.
Hapa bado serikali ya wilaya ya mkoa inasema kwamba hamstahili kukaa hapa. Eneo lenu linaeleweka, ambalo mmepangiwa kwenda kukaa ni Mfulang'ombe.
Geya bagicha tarkunne bagicha garkunne kane ha serikali ne aninge aski.
Kwa hiyo natakiwa mkakae Mfulang'ombe na sio mbali kutoka hapa. Hili ni eneo la kuchunga.
Ge serikali.
Mtakuwa mnatoa ng'ombe kule mnakuja kuchungia hapa. Na ili muendelee sasa kushirikiana na serikali kuweza kuweka miundombinu mizuri ya kuweza kuwa na malisho ya kutosha pamoja na maji. Kwa hiyo wote tukakae pale Mfulang'ombe, alafu huku wote tunakuja kuchungia.
Baadhi ya viongozi wa vijiji vilivyopo katika vijiji ambavyo mto Kou unapita wamesema ni vyema wakapata maji ya kutosha kwa ajili ya mifugo yao bila kuathiri mazingira ya mto, ambapo baadhi ya vijiji vimeamua kuchimba visima ili kupata maji ya mifugo yao. Kukamilika kwa kikao cha Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel, wananchi katika kata ya Mwada walikaa na viongozi wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, viongozi wa vijiji na wafugaji, ambapo walijadili baadhi ya mambo ili kupata suluhu ya maji na malisho kwa ajili ya wafugaji wanaoishi kata za Nkaiti, Mwada na Magara.